Unanishikia before vile wana smile smile. Good, yeah. Nitakwambia later unishikie after. Siko sawa? Any last words in case unajua pia in case.
Babe, si tungefanyia hii kitu sasa, ona venye watu wanapita wakiona.
Unaona venye umenibeba ufala? Kwani mi najali? Unaona mimi ni fala? Boss, acha nifungue gallery.
Okay, mtoto ni wetu, mimi na wewe.
Wewe na Clement.
Poleni sana kwa kuwasumbua, mko salama?
Uko vipi?
Happy New Year ama happy prior year.
Yeah.
Sina ubaya sana.
Eh,
Actually ni najaribu tu create awareness kidogo, sijui mnajua sura kama hii ama?
Mi unakaa familiar but I'm terrible with faces.
From?
Sema
Hata
Maybe
TV mahali.
mi siwezi kumbuka nimemwona wapi, but
Maybe I'm your neighbor na mjui.
Labda ama ndo umetuambia hapo tusalimie. Niambie.
Ah, zizi. Anyway, I'm a content creator.
Ah.
Kama we ni fan of TikTok sana na YouTube, utanipata hapo sana.
Eh. Oh.
Si an upcoming but pia si outgoing.
Mm. Msanii hapo.
Ah, no, I just do normal content creation za barabara tu.
Oh.
Zile we always come on issues zenye tuna talk about, debate on issues, on current issues, vitu tu za kuelimisha mavijana.
Okay.
Unajua saa hizi it's also a way of creating employment.
Oh. Eh.
Hatuwezi kaa tu hapo tungoje gava itu employ.
Eh. Oh.
So it was an initiative tulikuta naye as a project where we walk street to street, we highlight some of these issues that the current youth are going through.
Mm. Mm. Mm.
Tunajaribu kuzi air, then zile aims za kuempower one another.
Mm. Okay.
Juu sasa unaweza kuwa msanii, mimi si msanii, but I have a platform where at least wanaweza kukujua.
Yeah. Yeah. Mm. Okay. So ulikuwa unatakaje?
So saa hizi kitu hati important imefanya niwasimamishe.
Ah. Eh.
That's what I've been doing on the better part of this day since morning.
Okay.
Nasimamisha watu hapa because I'm going to represent Kenya. Nimekuwa lucky kwenda kuwa represent worldwide
Mm. Mm.
but
in China na ni ya competition ya content creators.
Eh. Okay.
Those creative content creators.
Eh. Uh-huh.
No competition ni noma because in the world unajua si mimi peke yangu niko na hata hapa Kenya bado mchuano ni tough, but ya Kenya tulimanage.
Eh. Si, yeah, watu ni wengi. Eh.
Hata nashangaa ni aje ni aje hamjatujua, but let me show you part of what I do.
Eh, lakini kama umefika hadi China. Eh. Eh. Sasa.
Can show you part of what I do sana. Hey, hamjaniona hata nyinyi, lakini I need to work hard.
sijui nimekuona wapi, but I think I've seen you somewhere.
Eh.
Sasa shida watu wengine wameniona they can't relate mimi na channel pia.
Oh,
Labda jina ndo unafaa ushout vizuri.
Unaweza angalia. Waangalie kwanza ndio.
Our COMRADES FLAVOUR.
oh, nimesikia hiyo
Umesikia sasa the?
Eh.
jina.
Umesikia Comrades Flavour? Ni mimi sasa, si ati ni impossible.
Oh, ah, ah,
Hata ndo wewe hapo.
Si unaona sura ni
Eh.
eh.
ile hapa nimeng'ara kidogo, lakini kwa ground unajua vitu ni different.
Kweli. Eh.
Ni hii tu.
Eh.
Unaona hao wanajua.
Hadi wase wanakujua.
Ni nyinyi tu, labda nyinyi ndio mmechoose kutonijua.
Ah, but mi nimesikia, nimefika kusikia.
Mi sikuangi online sana, so yangu inaweza kuwa tricky kidogo.
So one of the things nilikuwa naomba, si vizuri, si pesa.
Eh.
Support ya pesa tutaki.
Eh.
Tunasema ni vizuri even if you are going to represent a team, at least the people you are going to represent ukuwe wanakujua, hata wakienda kukusupport wasiseme we don't know such a person.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana we took this initiative, tumekuwa tukitembea, we are doing a county to county tour.
Mm. Mm. Mm.
Tumeanzia Januari Mombasa, tumesonga huko Mtito Andei, tukisonga tukikuja, tuko Nairobi, tunataka kusonga Nakuru, tufike Kisumu, tufike Turkana, tufike Moyale, because we are representing the whole nation na not part of the nation.
Mm. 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 Eh.
So nimesema as part of Nairobi when I'm doing my tour, acha nitembee, ndio hiyo.
Mm.
Nikasema nikiwaona, I'm like a politician. When I see people, I see numbers.
Eh.
This is 1, 2 subscribers can really change my life.
Kweli.
If it can't change yours, mine it can change big deal.
Mm. Kweli.
Because my happiness is communicating to a large number of people.
Eh.
Nikata na timu yangu tunaweza pitia, si mlikuwa mnateremka hivyo, tunaweza pitia hapa hata mgotee timu yangu hapa.
Eh, tuandike. Oh.
Because hapa naona hata tuko anizi sana. Zinapita na mimi sitaki msupa wako before Valentine's aseme amekutana na mimi.
Bye.
Ikuwa ati mimi ndio reason ni Valentine's hata kula, sitaki kitu kama hiyo. Niko na my team.
Mm.
This is part of my team. So unaona hata kamera hapo.
Oh, wow.
We always have camera on juu. Saa zingine unapata you are doing shoots, mtu hata anakuaccuse ati unataka kumuibia. So ndio maana lazima tukuwe na mic on na camera on.
Oh.
Mtu akikusue unamuuliza tuangalie, ndio hii evidence. Niliwauliza story ya subscription. Unajua Kenya watu wako njaa na anyone can come with any story to extort.
Eh. Okay. Ah.
So lazima tukuwe na hizo tu evidence tu kwa ground ya ku keep us moving.
Eh. Oh. Eh.
But as a channel we are working on it ama we've worked on it. Saizi hatuko vibaya. Si unaona hata subscribers channel. Hata you can even say hi to my fans.
Tuwasalimie.
Hata washa watusalimie.
Busy busy.
Hata mafans tu.
Oh.
Kamera na tune tu. Madam, simama hapa tuseme tu hi. Utakaa na mzee baadaye, usijali. Si unaona hata subscribers ni wangapi? Bwana, angalia kama tuko vibaya.
496 tu.
Kwanza hebu mnifikishe nini? Mnifikishe 500.
500.
Subscribe ndio msinisikie kwanza, ndio msalimie mafans tafadhali.
Sawa sawa, tuwasalimie.
Hata mtuambie mmejipanga aje nini? Mmejipanga aje hata tusimame na hapa. Nimeambiwa hapa ndio watapata salamu vizuri. Mniambie mmejipanga aje Valentine's na mnaweza kuwa na bahati nzuri tuwapange hii Valentine's, hamwezi jua because pia tuko na mipango ya mafans wetu na mnaweza kuwa one of them. Sasa mimi nikuje nisimame hadi papa hapa. Ah, mkubwa ndio mrefu akuja asimame kwa shimo akuwe mfupi kidogo. Madam,
Hii urefu ni si mbaya.
Hiyo ni jinsi nzuri. Madam, wewe kuja hapa kwa mlima Na YouTube tu.
Ni YouTube.
Comrades Flavour. Ni kama sina internet.
Internet free, usijali. Uko hapa kando yangu na unakosa internet. Ai ai. Tunaona tu Comrades Flavour iko tu hapo kwa wifi. Enda wifi tu. Only.
Nishawahi.
Sawa. Internet ni mingi. Tukitaka kudownload anything una download tu. Niangalie. Na hang ama inipendi.
Kidogo.
Imeconnect.
Imeconnect.
Training imeconnect. YouTube sasa. Comrades Flavour. Sasa nikuwekea usalimie mafans tafadhali. Ongea na mafans wakiwabamba tupatie watu ile ofa yetu ya Valentine. Hatutaki kuambia kwanza, mkiwabamba labda mtawabamba.
Kweli, hatawabamba. Hii mapenzi yetu.
Mkibamba niweke vice versa. Mkibamba hao watu 496K wakisema tick, mafans wanawabamba wawabambi. Ah, ni wao wataamua. Sasa nikuwekee mic usiseme oh, mbona naekea mzee.
Oh, this is the channel.
Asante.
Hata hii.
Acha nikuwekee nini wa iko subscribe hapa. Kumbe hata ulikuwa unatufollow na utujui. Ama hujui ni sisi.
Sijai, I think sikuwa najua ni nini.
Ama hii sura inakupatia sura ya nani? Ama nakaa different sana.
Sija kurecognize. Ni jina tu nimeisikia. I think naonanga TikTok. Not on YouTube sijaona.
Oh, nione mafans in denial. Ila mseme tu, mseme tu. Mbona think wewe ni fan tu.
Seme tu ni fan.
Sasa kuthink kitu kama hii ni kitu si ya kuthink. So watu nitawaambia mambo ya Valentine, salimia mafans. Mwambie road to half a million by kesho.
Nisalimie mafans.
Oh,
To half a million. Tujaribu.
Kesho.
Mafans ni aje? Wananisikia tu. Mafans ni aje?
Wanakusikia kabisa.
Like thank you for this platform. Tunakaa hapa kusupport best yetu. Well, tumejuana tu saa hizi but na hope kenye content yake iko poa. Like mimi ndo naangalia saa hizi and tujaribu kufikisha hizo likes hizo kwa nini hizo subscriptions Ifike 1 million before aende safari yake.
1 million.
Hiyo mimi siongeangi sana.
Mmesubscribe? Lazima ni mmesubscribe? Bado? Tafadhali tafuta. Mimi kazi yangu tu ni kuulizia tu watu, kujimarket na there's no embarrassment in marketing yourself.
Kumarket tu.
Wasalimie baby girl wakusikia, wanaona tu na smile lakini hawakusikii.
Oh. So subscribe to the Comrades Flavour channel.
Tufike half a million.
Tufike half, wafike half a million by kesho as he said.
Kesho. Tufike hata ushaingia kwa hiyo family.
Wanaenda China ku represent the content creators.
Na unaona kupita ni free, but unaweza acha tu thao willingly, sawa? Umesubscribe?
Pate pale kwa account.
Sawa. Umesubscribe? Hauna idea, check hapo. Comrades Flavour. The only flavor in the city. The rest are spices. Hiyo jina yetu ama si tamu, change.
Hey. Hiyo jina iko fiti.
Tu change.
Comrades Flavour.
Na hatujulikani bana. Unajua hata tukitembea, tumetembea hadi mguu imefura, hatujulikani.
Are we the one nani? Oh, okay, mpango yako na wife on Valentine's. Acha niende tu direct to the point. Yeah.
Oh, mpango yangu.
Mkuu, hii umbrella itapigwa na wind hivi niingie kwa barabara. Sawa. Mpango yako ya Valentine's ni?
Mpango wangu ilikuwa half surprise. So sitasema hiyo, hiyo ingine nilikuwa nimpeleke out mahali to spend the day na yeye. The surprise part ndio atajua hiyo siku.
But ni out within, si ndio?
Ni out within, hatuendi mbali juu tuko na mtoi pia.
Oh,
so lazima tuconsider mtoi ako na miaka 2.
Hey, congratulations.
Thanks, man.
Responsible dad. Unajua one of the reasons why we began this channel, one, we were discouraging kitu inaitwa deadbeat dads. That is one thing we don't love.
Kweli.
We love someone mwenye ana nini, inaitwaje? Mwenye ana face his problems directly ama the consequences of his deeds. Juu hiyo mtu si problem, ni your deed is a product of something you did together na huja run away from it.
Kweli.
And we encourage boys to be men because kuna watu wanadhaningi they are forever young. Ati, sasa mi siwezi kuwa baba saa hii. Zii, hakuna mtu ali apply kuwa baba. Inakuja tu na blessing, si ndio mami? Ama vile ulimwambia alianza stori za jaba.
Yeye naye amekuwa very present.
Amekuwa very present.
And husband.
Ushaimgift kwa kukuwa good husband.
Husband, huwa tunagiftiana.
Husband huna pete jamani. Unajua bado ni ya
Pete inakuja.
Unajua tumefanya ile process ya kuanzia. So tumefanya ruracio.
Ushafanya ruracio?
Tushafanya ruracio.
Umenikosea.
Kwa nini tena?
Mbona unakuja kwanza kwa daktari wa mapenzi na
Hapana, unajua wewe ukinisimamisha pale huko unajua situation yangu. Sasa mimi nilifanya ruracio ilikuwa mimi na wife.
Before ruracio, your advice as a man, si kwa ubaya. Pitia kwa mwanaume kama mimi, especially mimi. Najua mnaogopa Kibe sana kuambia ukweli. Natamani ingia kiwatch Kibe. Hutaki.
Hatuwatchingi Kibe. Kibe anaambia watu wasidate. Unaona si already tunapendana. Si tumeoana.
Sasa unakuja kwa mimi. Mimi ni hao nitakwambia udate, lakini nitatumia darubini ama binoculars nikuangalilia hapo vizuri. 'Cause kuna mafamilia zingine unaweza peleka ng'ombe na unapatiwa ng'ombe kubwa. Umeexchange ng'ombe na ng'ombe.
Sawa.
Sisemi uone ng'ombe. Hii inafanyikanga. Kuna wasichana hata wamechosha wazazi wao. So mtu yote akikuja, bora tu unakojoa, wanakuchukua, wanakuambia, "Wewe, chukua huyu wetu, chukua hata free." So nasemanga before. Hizo ndo lessons si kwa hii channel yetu lazima tuangalie. Who is a wife material, who is a husband material. Na si huyu peke yake, si wewe peke yake, hata yetu tunaangalia who is a husband material. Angalia is a serious guy ama ni joker. Ama unapata amesaga, ameweka longi hapa, amerarua na bounce bounce.
Hapana.
Hiyo tukiko nakwambia huyu mami toroka, hamtaenda mbali sana. Mimi ni yule daktari tunakupatia dose. Yule daktari anakuambia 1 times 3, 1 times 2. Hii tunakwambia ukienda mbali sana ni 2 years, hii ukienda mbali sana ni 3 years. Sasa huku kuja lessons ni late, lakini hawajafanya wedding bado.
Bado, Lakini traditional
so it's not too late. I will advise you whether you should save on hii white wedding basi. I want to advise you whether you should save on hii wedding.
Hiyo wedding yenyewe.
Kama unaweza kufanya kitu ya maana ama ulipie wedding.
Babe, umepigia mtu anaendea mtoto daycare.
Si nilikuwa nishamsort.
Atulie, huyo mtu atulie. Wasiwasi ni aje?
Nilikuwa
Ama ushaona kitu inakuja.
Si lazima tujali mtoto.
Ashaanza kuogopa. Unajua alisubscribe. So anajua kuna kitu si pazuri hapa mbele. Sasa kutoroka.
Hapana.
Uko na siri?
Lazima tujali mtoto kwanza.
Uko na siri?
Hapana.
Uko sure?
Hatunanga siri.
Nikiangalia mzee kwa
Hiyo tunayo.
Ni yeye peke yake.
Hiyo tunayo, hatuachani.
Sawa.
Hii nayo hatuachani, ni yeye peke yake.
Uko sure? Sitaki kukuaibisha. Unajua sasa hii soko ni kuchafu.
Yeye hadi anajua.
Basi najua tu.
Anajua, lakini anajua.
Anajua nini?
Mimi si, like, ni yeye peke yake.
Na yule jamaa wa Range Rover nilikuona nao juzi.
Tutaplan hata kununua yetu soon.
Oh, nilikuwa nachambua kidogo niangalie kama hii Valentine.
Iko. Iko.
Si vya Range Rover.
Valentine's iko.
So mimi, so it's my tour ya Nairobi. One of my sponsors, juu hata China si ati najipeleka.
Si nguvu zangu, ni nguvu ya subscribers na Mungu. Amina. So wakaniambia, "Steve, you do love. Steve, unaona content nafanya ni za love na za separation. Si separate watu, ni wao wanajiseparate tu juu wanajichocha." Unaona kama saizi naweza wauliza innocently. Ati, do you think you are the only one in his life?
Eh, mi najua. Mimi peke yangu.
Do you think you're the only one in her life?
Yeah, I believe so.
Hivyo that's I love the point that you believe so. You, actually not you believe so. You hope so. Hope.
No, hakuna ku believe, yani ni yeye.
Hope. Because mambo ni mengi under the sun. Sponsors wakaniambia, "Wewe fanya mambo yako. Tafuta couple wawili ama watatu, but couples. Not more than three," but bado natafuta. Saizi ni zero so far. Na niko hapa nimetembea sana, nimechoka. Wakaniambia, "Wewe angalia, waombe simu kama wana mipango wa kando, tuongee, wapeleke Zanzibar." You only have to rent tomorrow.
Oh, hiyo ndo nini ya Valentine.
Saturday, Sunday, and then mjienjoy Zanzibar.
Ah, nice.
Discuss na mama kama akujua. Niambie. Nimekupatia bye.
Unaonaje? Tunataka kwenda Zanzibar.
Eh.
Tutaenda. Unajua saa anasema lazima tukue tuko faithful.
Mimi niko faithful.
Ah, si pia mimi.
Okay.
So tunaenda Zanzibar.
Eh.
Sasa ah, sasa mwana pesa.
Eh.
Haikuwa hata refu. Hakuna. Eh? Haikuwa refu.
Basi, na daktari amesema mkuje na hii side. Pale ukiinjectiwa, mko kuja tu hii side yangu ya
Kushoto.
Ni kushoto. Wewe kuja ulie side yangu ya kulia. Mko na handkerchief?
Akili.
Hakuna mtu.
So after this nataka unanishikia before vile wana smile, smile. Good. Yeah, good. Sasa nitakwambia later unishikie after. Siko sawa? Any last words in case unajua pia in case unaona tu ukienda ring, kila mtu si unaona majembe na sijui mvunja mbavu, watu wanadhani watawin, lakini kuna mtu atapigwa vibaya mwenye hatujui ni nani. So do you have any words to tell him?
My baby, I trust you.
Any words?
Naenda Zanzibar, babe.
I love that. Nianze na simu ya nani majamaa?
Venye tu tutataka. Mimi niko sawa.
Wacha beba sema.
Kwani mnaogopa?
Azi, sasa ndio umetuliza
Mwenye ataweka simu hapa, mimi nafunga macho wa kwanza.
Babe, sema.
Aeke tu juu.
Eka, eka.
Kusema.
Mpate.
Nimpe.
Ladies first. Unajua umesema mimi gentleman.
Mimi wait, nimesikia ndo naanza.
Mpate.
Sawa.
Sisikii wait.
Uko unlock na unlock.
Kwani password imekuwa refu? One, two, three, four, five. Bado ni password?
Babe.
Kai, nimefunga
Hii password si unajua kwa refu hiyo.
Weka juu. Isikie wait. Password imepata miguu.
Zanzibar inafurahi.
Sija. Ni ombi letu hata sisi mfike, lakini nikipata mtu anagongewa ni furaha yetu pia. Sisi, it's not personal. Mapenzi mlitafuta peke yenu, hatukukua. Mkitembea mkipelekana out hatukuangi. Zile mkiachana nao tunatamani tukue. Udaku ndio yetu sisi kama Wakenya. Tufurahie. Na watu wanapendana huku. Bro, ukigongewa unaweza utamwacha ama utalia tu uendelee?
Ah, sijaifikiria hivyo lakini.
Fikiria, fikiria. Hizo ndo vitu ungekuwa una attend classes zetu tungekuwa. Unajua tukienda kupimwa ukedi unaulizwa kuna pre-counseling. Saa hizi ukipatikana na ukedi utafanya nini? Nasikia unajua this or that or this, this, this. Sawa tu. So hata tunaangalia tu, sijali. Pita tu, pita tu, usiogope. Pita tu. Sasa tu, kuna mtu tumia hii simu? Kuna mtu tumia hii simu?
Ah, ni mimi tu labda na yeye sometimes akitaka kutumia, yeye hana TikTok kwa simu yake. Sasa akitaka kuona kitu TikTok, ndio utumie simu yangu. Otherwise hakuna mtu mwingine.
So akiweka vitu za mapenzi ni yeye anaweka alafu anatoroka. Sasa tuangalie.
Ati?
Ah, usijali.
Why you do jealous, man? Acha tuende kwa dots. Gua.
Ama mngeanza na yake.
Ah, siashaanza.
Mbona tuanze na
Si yangu ndo next.
ushaenda theater sasa hivi napasuliwa ndio unasema ama mrudishe tu tumbo yangu ndani.
Eh.
Mwanze na mwingine. Anyway, tuanze na honi. Tunatafuta zile vitu mbaya, tuangalie ni nani ameandikia honi kama mzee hayupo. Hajaandikia mtu. CUM. Did you come inside? Haiko. WET. Haiko. Squat. Kwa sababu umeandikia mtu, you're the first man to make me squat. Haiko. BNB. Unaona BNB? Ungependa kulala? BNB tumpatie mtu alale na BNB. Protection. Protect ni sawa. CD. Condom. Ni kama utumii hiyo roho. Kama si roho basi uko pregnant. The pregnant saving the day. You see. Hizi pregnant daku zenu ni gani? Ooh, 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 pregnant. Thank you very much Bibia. Tumia word kama hiyo. Nikukuja tu. Yeah, you have a seat. You have a seat. Wanasema
Hebu kwanza, hebu kwanza.
ha? Kusikia any question ama umekumbuka ushaitumia? Then
Kwani unataka kumuonyesha nini?
Kwani kuna kitu ya kuficha? I thought tunashare kila kitu, babe.
do you trust him? So ni msome tu, si ndio? Ha? Si unamtrust?
Ni sawa, msomee tu.
Kuja bro, kuja bro hapa. Kunanga kuforgive.
Kuna nini tena?
Mi naona tu pregnant. Mi nasimanga pale vitu zime. Tulia mami. Ati at least you claim I raped you and made you pregnant. Ni sawa. I want to see my son pia cause he is now two and a big boy of course. I am not a deadbeat and I forgave you and your evil man. That is a message from a man called Clement. That one.
Kila
4th December, bibi yako ametext mtu ni nani? Ametext Clement. 7th December bado amemwambia please I don't pick strange numbers ni nani? That 18th December nana kama uta text kaa hapo nonsense I will block you. Jamaa akasema sawa ni Clement. Akasema Clement mmoja au hebu stop jokes. Kwa jamaa akamreply Clement Obiero Ogola. I don't want to intimidate you or sound rude. That is why I was calling. I have already served my jail term like you wished for your lies and lying. But God is great. Hauna idea how it feels being back and forth from committee to industrial area. Anyway, you see my business. I think I have my son and I want to have full charge at least. And you claim I raped you and made you pregnant, ni sawa. I want to see my son pia because he's now two and a big boy, of course. I am not a deadbeat. And I forgave you and your evil mom. Bibi yake akamuuliza unaweza call please, shika ati too late. Ama tuende kotini pia. I have suffered son enough, at least now let me enjoy. Bibi yake akamwambia aki vitu ni complicated, Clement please. Let's at least sit down and talk like adults.
Babe, si twende tunachelewa.
Wakakoliana. 19th Dec.
Dakika moja.
I have thought, Clement anamwambia, I have thought of your offer, but I cannot sell my son even for money. I lost my future. I will not lose my son. Final. Bibi yake akamwambia please Clement, kumaanisha alikubali call. 4th January, hey, 10th January. Please Clement, I will add you basi hata 30 on top of hiyo 50 uanze life. I'm really sorry and I have a man mwenye tuko so serious sana, nihurumie tu. Hakujibiwa tena, unaona Clement hakujibiwa. 27th of January. Clement amemtext you have next month, think about it, no more jokes.
Na vizuri. Kuja. Mnisaidie na nani?
Acha nikae hapo nilikuwa.
Nipe simu yangu.
Eh?
Saidie simu yangu.
Sinapotea. Chill tu kiasi. Hey, babe. Hey. So hata Zanzibar sasa hatuendi.
Umerahisisha kazi. Unajua makosa yako.
Kuna kitu nataka confess before. Sasa kuna kitu nataka kuniambia. Hata about Clement.
Clement yupi?
Oh, unajua wangapi?
Hakuna.
Hakuna Clement yote unajua. We, na huyu nani? Hmm?
Si wacha nikuelezee tukikuwa peke yetu.
Na si ulikuwa confident, si tuendelee tu na hiyo confidence. Si ulikuwa unasema hakuna kitu ya kukosa ya kunijamisha hapo hivyo.
But si vitu zetu huwa tunaongea pamoja.
Si tuko hapa na wewe.
But sasa mbele ya watu.
Watu wa gani?
Vitu kama hizi.
Ni vitu kama gani? Hizo ni vitu wenyewe unataka kukaa niende nisikize vitu kama hizi. Si uniambie tu saa hizi nikae nikijua.
Si tuende tuongee.
Ah, na hakuna mahali tunaenda kama hujanijibu hizi vitu. Clement ndo nani? Hmm? Sai.
Wacha.
Ah, niambie Clement ni nani? Si ndio hiyo hapo? Ama ni pretend sijaona hizo message? Si ndio hiyo nini hapo conversation? Clement ndo nani?
Hizi ni vitu za family.
Eh, sasa unajua naona nikaa kuna familia ingine hapo hivyo.
Kwani lini Involve third party?
Hadi na mtoi ni wa nani? Huo mtoi mnaongelea hapo ni nani?
Si mtoto wetu. Mimi na wewe.
Na huo mwingine wa Clement?
Ah, hizi ni vitu tunaweza ongea baadaye.
Ah, hakuna baadaye. Si nimejua saa hizi. Clement na mtoi ni wa nani kwanza? Tuanzie hapo.
Mtoi ni wangu na wewe.
Na mbona hapo hivyo Clement anasema anataka mtoi wake?
Si umeona hadi hapa nimeinvolve my mom. Acha tuongee.
Ni sawa umeinvolve your mom, lakini mbona Clement anasema mtoto wangu ni wake?
Si ndio uone kwanza text vile zinaanza.
Na nimepitia kila kitu. So nikisoma text venye imeanzia nitasahau mahali Clement anasema mtoto wangu ni wake. Like nikiangalia beginning ya hii conversation kuna mahali ita change, nimeona Clement anasema mtoto wangu ni wake.
Sasa unanishautia tangu lini?
Hata sijaanza kushout kwa sababu mi najaribu kujicontrol kwa sababu unasema tuko na third party hapa hivi. Lakini nikuulize, hebu leta simu. Leta simu.
Usinishautie.
Mi sikushauti, lakini boss, hata wewe ukiangalia hapa hivi, si hapa hivi anamuexplain hii story yote. Ndio hii hapa. Anamwambia mtoi ni wake, ametoka jela. Eh? Mtoi ni wa huyu jamaa.
Mtoto ni wetu, muulize.
Mlikuwa mna step pamoja akishika mimba ama?
The reason tulimove in na yeye ni cause alishika mimba. As in aliniambia ako na ball. Alafu mimi as a responsible guy, mimi nikamwambia hakuna haja alele mtoi wangu na uko hivyo akamtu to move in. Hapo ndo hata tulianza history yetu yote, like the reason why.
Tulisimama, so na hizi issue zote.
Lakini si ulikuwa confident tu hapo kusema unaenda Zanzibar? Kwa hivyo ulikuwa unajua kuna hii kitu ni kuficha, ulikuwa unaficha.
Si basi tuongee.
Kwani sasa tunadu?
But si kitu tunaweza ongelelea mbele ya watu.
Hapana, mkiona Clement sasa like mimi sasa mimi nianze kunyenyekea hapa hivi. Itabidi tu niambie saa hizi juu saa yenyewe kusema ukweli, like yenyewe kusema ukweli. Udem aya tunawe nikaa ujisikii kuongea like udem alikamingi akaniambia tulikuwa tuna date na nilikuwa nimempenda, akakama akaniambia ni aje tuko na ball. Si ndio mimi nikamwambia ni aje babe, kuja kuja tuishi. We nyamaza wewe. Huu ni kila mtu ama huu ni mtu mmoja? Si hata yeye ajui venye mimi sijui. At least nione kama ana reason kama mimi. Una imagine dem amekaa kwangu ako na ball. Na juu ni mimi namdate, mimi hata sikumuuliza amani yangu. Mimi nikakubali tu. Nikamwambia ni aje babe, come tuishi. Sasa si hapo ndo tulianzanga life yetu. Alafu sasa yeye ananiambia nini si yangu. Mtoto ni wa nani?
Wangu na wewe.
Na hizi mavitu naona hapa hivi ni manini?
Babe, si nimesema hiyo ndio kitu tunaweza ongea baadaye.
Ah, hakuna baadaye tunaongea. Hebu hakuna baadaye tunaongea. Hebu toa hiyo kitu kwa kichwa yako tafadhali.
Susome
So unadhani ndakunyamazia hapa hadi kwa nyumba nikijua hizi vitu? Hakuna ni nini nataka nione kwa mwanzo?
Jini shauti issues zetu wewe tunasolve.
Na sijaidhania mtoto wangu si wangu.
Mimi sija hapa hakuna.
Na hapa Clement ana claim na hii pesa unamtumia ni ya nini?
Ah, sasa
Si unajaribu nini? Kum exclude kwa hii situation.
Bwana.
Unamwangalia mbona? Hii ni date gani kwanza? Hii ni 7th December. Babe. I mean, hata ukai babe tena. Hizi ndo gani?
Chill kwanza.
Yaani hata hatukuwa tumemaliza yani ukikam hizo stories zote ulikuwa unajua. Hadi ukikam home, ukikam kwangu ulikuwa unajua. Eh? Yaani hadi nimekupeleka kwa wazazi yani. Mimi nikidhania niko na bibi.
Sidi mimi nimekupeleka kwa wazazi wangu kwani na
Mimi umenipata na mtoto mwingine. Hey, mi unanikasirisha. Hebu niambie Clement ni nani? Huyu mtoto ni wa nani?
Ndio ulimlipia mahari.
Mimi hakuna kitu sijafanyia udem. Hii date 7 hapa like 20 days later nimempeleka kwa wazazi wetu. Si tulikuwa date 27 kwetu? Tulienda ruracio kwenyu. Eh? Si date 27 tumeenda ruracio. Alafu hebu shika hii simu kwanza.
Ah, wewe sasa.
Mia, cheki, mi udem hiyo date 27. Acha hata nikuongeleshe kama mwanaume. Hiyo mi si ati ni cool kid ama like nimetoka kwa old money. Mimi ni msee wa kupiga hustle na tafuta do. Hiyo 27 like juu sitakangi kwa embarrass udem. Mi nimejisukuma yani. Nimetafuta do like ile juu chini nimejisukuma. Hebu toka hapa, hebu simama huko hivyo.
Acha basi wazime kamera tukiongea.
Ah, ah, si ni mimi naongea na huyu jamaa. Si umekataa kuniambia? Nimetumia do. Nimejisukuma, nimesave, nimefanya kila kitu, nimefanya investment zangu, nimetoa do yangu yote. Nimepeleka kwa huyu mama. Nimelipa mahari, nimefanya ruracio manze, na ilitumia do. Hebu angalia. Hii hata si simu yangu. Shika. Manze kitu ilikuwa sherehe. Yaani nilikuwa najaribu kumuonesha venye mimi nakupenda babe. Alafu hizi ndo vitu unafanya yani. Eh? Alafu unajichekesha. Hii kitu si serious kwako.
Babe, si
Unaona venye umenibeba ufala?
Watu wanapita wakiona.
Kwani mimi najali? Unaona mimi ni fala? Boss, acha nifungue gallery.
Okay, mtoto ni wetu.
Wewe na Clement.
Mimi na wewe.
Na mbona hizi text naona hapo hivyo?
Sasa hii tuongee baadaye.
Baadaye gani? Ni nini tofauti utaniambia kwa nyumba yenye huwezi niambia saa hizi?
Nitakuexplainia.
Si ndio nakwambia uniexplainie saa hizi? Kwani naongojea nini hapa? Wewe story zako kwenda kwa nyumba, kuna kwa nyumba tunaenda. Niambie hii kitu hapa tumalizie hapa. Boss, cheki. Hii si ndio hiyo nini ruracio? Manze nimembuy hadi nguo like hadi kutembea. Umebebwa na gari fiti. Nimetoa hiyo do yote like hadi tumechinja hadi tumekula. Alafu hizi ndio shit na kama kupata kwa simu yako. Clement, wewe na Clement, mtoto ni wenyu. Mimi si uko hapo, si ndio? Sema ukweli. Si ndio hiyo text nimeona hapo hivyo kila kitu. Sema ukweli. Na usiniite babe tena.
Mtoto ni wetu babe.
Ah, mtoto mimi na hiyo kenye naona hapo, si ndio nimeona ndio hiyo evidence. Na usiniite babe tena. Sawa?
So nataka niite nani babe kasi?
Huo Clement wako na huo baba ya mtoto. Yaani like miaka 2 nimekuwa nikilea mtoi si wangu. Miaka 2. Eh? Hadi wazazi wanajua huo mtoi ni wangu. Alafu hii ndio aibu. Nimekuonyesha hadi kwa wazazi wangu, nani hujui kwetu. Na kila mtu ana raise hadi mama yangu anaitanga huo mtoi ni kama mtoto wake. Shida ni explain ni nini mbaya?
Si tuongee kwanza.
Kwani sasa tunadu? Si sasa tunaongea. Eh, hakuna mahali pengine tunaendelea.
Kama hii tuongee hapa.
Hapa hakuna kitu intimate. Hakuna intimacy kwa hapa. Hakuna kitu intimate tunaongea. Ni uniambie ukweli. Mimi nikaange nikijua. Mtoi ni wa nani? Ni wewe nauliza, mtoto ni wa... Unaona sasa hivi venye anajifanya hata hawezi ongea. Mtoi ni wa nani?
Mtoto ni wangu na wewe.
Na mbona hizi text naona hapa, mbona unasema Clement ni mtoto wa Clement anasema mtoto ni wake? Eh? Unataka nikae hapa nijiongeleshe?
Ona, si tunaongeanga mambo yetu.
Hapa hakuna mambo yetu. Apparently haijakuwa mambo yetu.
Unajua hii ni story na involve mtoto.
Sasa kwa hivyo, kwani si mtoto si wangu?
Mtoto ni wetu.
Mtoto ni wako na Clement.
Hii ni story ina involve mtoto.
Boss, kenye umeona hapo hivyo umeonaje? Si Clement ana claim mtoto ni wake na unampatia pesa hapo. Unampatia pesa ndo achane na mtoto.
Jua hiyo pesa ilikuwa
Hiyo pesa ilikuwa ya nini basi? Si nimesoma, si nimejisomea hapo.
Sasa kama unipei time ya kujiexplain.
Sawa.
Tena sasa ni mbele ya watu.
Haya, jiexplain.
Ah, mimi siwezi sema hapa mbele.
So nikupe time ujiexplain lakini hutaki kuexplain. Unatufanyisha tu pia hapa. Ama ni juu unajua uko na Clement, juu ametoka jela. Unataka tu kukaa na gaidi. Eh?
Babe.
Yaani hiyo pesa hata heri ningefanya biashara. Wewe unajua tu mahali nilikuwa nikifanya hiyo ruracio. Wewe unajua tu.
Najua umesacrifice.
Alafu tena like kumbe hata mtoi hakuwa wangu. Huyo mtoi si ndo alifanya nikuambia hadi tu move in. Si nilikuwa nakwambia kwanza tu get kujua na alafu tena unakaa unaniambia uko na ball. Si hiyo ball ndo ilifanya tu move in.
Najua.
Alafu tena ball ilikuwa hata yangu.
Ni yako babe.
Na hizo text. Eh? Kumbe ni baba mtoto alikuwa jela ndo maana ulikuwa una pretend mtoto ni wangu. Eh?
Kisa ndio ulifanya.
Si yeye amefanya, yeye ni Clement.
But hii ni kitu tunaweza ongea.
Na kwani sasa hii tunaimba? Si unasikia nikiongea?
Si mbele ya watu, ona watu wanapita.
Sasa kwa hivyo unadhania mimi na wewe tunaenda kwa nyumba moja?
Baby, ni marriage yetu.
So uniambii.
Si ni marriage yetu ya watu
So uniambii.
Hebu angalia time tumekaa pamoja.
Wewe fanya basi, tufanye hivi basi, eh?
Sasa hivi
Au niambii mtoto ni wa nani, si ndio? Si nimeona evidence hapo. Wewe tufanye aje? Wewe na Clement. Eh?
Ah, kuna Clement ako hapa ni
Ni nini? Boss, wewe una decision, wewe unaweza fanya nini kama ni wewe? Hebu like
Hiyo anatupima huyu.
Niambie Clement na mtoi, niambie tu story nikaenge tu mimi nikijua.
Ha.
Hautaongea. Sawa, wewe fanya aje? Wewe na Clement.
Usiende kwanza.
Wewe na Clement mchukue huo mtoto, mlee mtoto.
Hapana.
Yaani miaka 2. Miaka 3 na wewe. 2 nikiraise mtoi nikidhania ni mtoto wangu. Eh?
So nitakwenda wapi na sijasema?
Mi usiniulize kwenye naenda. Hata kuanzia leo usianze mi hata usini hapana.
Acha Tulianza,
We fanya aje? We do aje? Wewe na Clement.
Tulianza lazima tu.
Wewe na Clement mfanye aje? Mjue venye mtaraise huo mtoi.
Tulianza hapa na wewe.
Wewe mbaki hapo hivyo. Wewe mjue venye mshike.
Ngoja. Lakini sasa ona kitu umefanya.
Tuambie tu kweli kama baba wa mtoto ni Clement.
Sasa mimi nitaenda wapi? Si mtoto ni wetu, sasa ona kitu umefanya.
Na nikaa uliekelea pia Clement mambo mengi.
Hapana. Lakini sasa itabidi sasa mimi sijui nitafanya aje.
Si uende umwambie mfuate tu, atakuacha. Mfuate tu juu sasa usipomfuata.
Hello. Vero, uko home? Kicha nipitie hapo kwako nikwambie kitu inaendelea. Sasa ona, sasa mimi nitaenda wapi?
Kwa Vero, ambia tu Vero asini akupikie lunch.
So unajua Vero yako ni rafiki yangu. Pesa na una tuko na mtoto na wewe.
Enda tu uongee na yeye. Chikue kama uko na hizo siri mbona unaogopa? Ni siri zako tu.
Kisa unajua wewe ndio ulianzisha, itabidi umalize.
Sawa, enda umsimamishe na kama. Niweke microphone, niweke kamera ni kama.